E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine hapo of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu vinahusisha ma celebrity ambao ni wakubwa sana katika industry, lakini pia wamezidi kuwa na ubabe wao, naweza nikasema au utawala ule ambao wanazidi kuonesha kwenye engo ya music. Na huyu bwana amekuwa ni mmoja kati ya celebrity ambaye anafanya mambo makubwa sana katika industry, na kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, basi tunaona mziki wake unazidi kuwa ni mkubwa sana na unazidi ku elevate kwa kiasi kikubwa sana, na hii vyote ni kutokana na naweza nikasema management ambayo yuko nayo imekuwa ikiplay ile nafasi kubwa sana, lakini pia na creativity kubwa ambayo yuko nayo katika namna ya kuweza kufanya muziki, kwa sababu tumekuwa tukimuona bwana anatumia means kubwa sana ya akili nyingi kuweza kutengeneza music, na ngoma yote ambayo anakuwa anaitengeneza basi huwa anajua kabisa hii ngoma inaenda kuattack soko la ndani au ni soko la nje. That's why ngoma kama vile Shoe, ngoma kama Komasava, ngoma kama Jeje ni ngoma ambazo mlengo wake ulikuwepo katika soko la nje na direct zimekuwa ni paid off kwa asilimia kubwa sana. So hivi vyote vinazidi kuonesha kwamba ufanyaji wake wa kazi umekuwa ni kiprofessional zaidi, na hii inazidi kumpa advantage kubwa sana ya kujikuta kwamba anaendelea kupiga michuzi kila siku, na engo ya music bwana inazidi kumtambua katika level ambayo ni hali ya juu sana. Na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na jina halisi akienda kama vile Nasib Junior, ambaye of course amezidi ku elevate sana katika engo ya music na kuwa ni mbaya sana katika engo hiyo, ambayo of course inazidi kumfanya kuwa popularity. Tunaona engagement za watu zinakuwa ni kubwa sana katika platform zake, iwe ni Instagram, iwe ni YouTube, iwe ni TikTok, iwe ni Snapchat, iwe ni Deezer, Audiomack, Usobana, Spotify, Amazon, huko kote bwana, namba za watu zimekuwa ni kubwa sana kuendelea kusearch nyimbo zake na kusearch kazi zake nyingi sana ambazo anakuwa amezifanya. So kuna kubwa kuliko ambayo imeweza kuhappen. Kumbuka kwamba right now rada zake hazisomi kwamba yuko hapa 255, yupo kipande cha Amsterdam huko akiwa na moja kati ya show yake ambayo anaanza nayo hivi karibuni ambayo ataenda kuperform siku ya tarehe 30. Right now ameweza kutangulia ili kuhakikisha basi anaweka yale mazingira safi kwamba ngoma atakapokuja kuanza kuziperform basi ziwe na mapokezi makubwa ya idadi kubwa ya watu kuja kwenye hiyo show. So right now yupo katika Amsterdam kule kuendelea na promotion zake na vitu kama hizo kwenye engo ya music kuhakikisha bwana kila kitu kinakuwa kinakaa katika mstari ambao umenyooka sana, na hii inakuwa ni paid off kwa upande wake kwa asilimia kubwa sana, lakini amekuwa akionekana yuko kwenye viwanja tofauti tofauti akiwa na vibe na kuweza kuenjoy maisha akiwa kipande cha Amsterdam, lakini kuna jambo ambalo limeweza kuibuka na hili ndilo ambalo limeweza kushtusha idadi kubwa ya watu na kuweza kumfanya pia hata mpenzi wake ambaye amemwacha hapa 255, ambaye of course naye mpenzi wake alikuwepo kipande cha Zanzibar kwenye Kizimkazi, na right now ameweza kurudi hapa 255 kuweza kushtushwa na hichi kitu ambacho kimeweza kuhappen kwa Diamond Platnumz right now. Na hii nimekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu huko aliko Diamond Platnumz ni analiwakilisha taifa, so chochote ambacho kinakuwa kinamkuta obvious basi kinakuwa kinapata attention kubwa sana na kuwa ni headline naweza nikasema ya siku. So kuna issue ambayo imekuwa ikionekana kwamba kuna pictures zimekuwa zikimuonesha kidogo kama uso wake hivi umeanza kutokwa na madude kama hayo hapo ambayo unayaona hapo, na of course imekuwa ni gumzo sana. Nakumbuka kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao huwa anapenda kufanya vitu katika perfect way au katika namna ambayo inakuwa ni ya kiprofessional zaidi. So chochote ambacho kinakuwa kina happen haswa kwenye mwili wake basi inakuwa ni gumzo kweli kweli, na hii imeweza kutokea kutokana na mafuta ambayo ameweza kupewa na moja kati ya stylist wake ambaye huyu amekuwa akimdesign na vitu kama hizo. So kwa siku ya leo, kwa kuwa alikuwa yupo bado kwenye kuzunguka katika harakati zake na vitu kama hizo, akaona bora aweze kutumia mafuta hayo angalau aweze kuweka ngozi yake iwe safi na vitu kama hivyo, lakini changamoto iliyokuja kuibuka basi ndio ambayo hiyo imeweza kuzua kuweza kujikuta kwamba anashukiwa na vidonda hivyo hapo, ambavyo of course vimeanza kumfanya pia ajikute kwamba anakuwa uncomfortable katika kuweza kuperform kazi zake, na hii inampa hofu kabisa kuweza kuona kwamba huenda akashindwa kuperform vizuri kwenye show yake ya tarehe 30 hapo Amsterdam. Kumbuka kwamba zimebaki siku 4 tu kuhakikisha huu mchongo basi unaenda kukamilika kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
4. So imekuwa ni gumzo kwelikweli na imejikuta kwamba ni issue ambayo inazidi kwenda viral kwa ukubwa sana na kuendelea kushtusha idadi kubwa ya watu na wengi pia kuendelea kuona kwamba hii ni issue ambayo inazidi kuwa serious kadri siku hadi siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu atashindwa kuweza kuperform katika level ambayo ni hali ya juu. Kumbuka kwamba ni moja kati ya watu ambao ni mastage killer, mimi naweza nikawaita, wakiweza kupandisha kwenye stage basi huwaga wanakuwa na vibe ambalo ni extraordinary, na hili ni vibe ambalo anakuwa nalo kutokana na kujiandaa vizuri na anaamini kila kitu kimekaa katika namna ambayo inakuwa ni perfect, lakini kwenye vitu kama hivi ambavyo vinakuwa vinamtokea kwenye mwili wake kidogo vinakuwa vinampa ule hofu na kujikuta sometimes anakuwa uncomfortable katika kuweza kufanya kazi yake ya sanaa kwa asilimia kubwa sana. So hii imeweza kumpa alert pia hata mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu kuweza kujikuta yupo katika nyakati ambazo naweza nikasema ni mbaya kwa kiasi kikubwa sana, kwa kuweza kuona hii changamoto huenda ikaja kuzua jambo kubwa sana hapo baadaye na kumfanya pia ajikute bwana hatoi ile performance ambayo ni kubwa sana. Na kumbuka right now yupo kwenye principle yake ili ya kuhakikisha kwamba anaendelea kuliattack soko la nje kwa ukubwa zaidi kwa kuendelea kupiga mziki mzuri. That's why tumekuwa tukiona ma international collabos mengi sana ambayo haya bwana yamekuwa ni heavyweight kwa kiasi kikubwa sana. Tumeona ngoma yake ya mwisho ambayo inaitwa Komasava, amefanya featuring na Jason Derulo, moja kati ya wasanii wakubwa sana duniani na wamezidi kufanya vizuri na wanajulikana kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia yuko na goma ambayo atakuja kuliachia na Saidi Lamjarid, moja kati ya superstar mkubwa sana kutoka Morocco. Hiyo yote inaonyesha investment ambayo anazidi kuifanya katika kazi yake ya music. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba anazidi kupeperusha mziki wa hapa Bongo Flava au TZ kuzidi kwenda viral zaidi kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni gumzo sana na idadi kubwa ya watu imezidi kuhuzunishwa na kitu ambacho kimeweza kumtokea Diamond Platnumz, japokuwa bwana kuna wengine ni haters kama kawa amezidi kuona kwamba hichi kilichotokea ni kitu kizuri kwake, kwa sababu amekuwa kivimba vile kama vile kwamba amekuwa ni mmoja kati ya watu ni majanti wakubwa kwenye industry na vitu kama hizo, kitu ambacho of course ule umoja unakuwa unapungua na mwisho siku ukipungua basi ufanyaji kazi pia unajikuta kwamba unazidi kufail kwa namna moja ama nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.